Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ma ba'd. Wapenzi watazamaji, kwa kweli nowadays vurugu ya majini imezidi kukithiri sana. Juzi niliona klipu hii iliniuma roho, klipu hii iliniuma roho na roho iliniuma kwa nguvu sana. Klipu hii nafikiri imo kwenye simu zangu, lakini sikuonesheni, lakini hapana, nitakuwa nishaifuta maana hata kuvumilia imenishinda. Na klipu ikiwaonesha wanawake ambao wamevaa baibui zao, wako ndani ya kanisa wanaombewa Mungu. Na kama sikosei, nchi ile ilikuwa, nafikiri ilikuwa Kenya. Inasikitisha sana, inauma. Sawa, nendeni mkaombewe kwa sababu mmeona huko ndo kuna maombezi, lakini kwa sababu ile ni nyumba ya ibada ya watu wengine, msiingie na mabaibui, msiingie na makanzu. Jambo hili linaweza likaleta hisia tofauti na likaleta vurugu katika jamii, haipendezi sana, kwa sababu Uislamu wenyewe una miko yake, una miko yake Uislamu. Unaona hata mtu akirtadi sheria zake ni nzito katika Uislamu wetu mtukufu. Sasa ni kuonesha kiasi kwamba ipo haja nasi tusimame sana, tufanyeni tiba za sharia, tiba za ruqya. Sisi hapa tunafanya maombi, lakini ajabu Uislamu mambo yake, Uislamu mambo yake, kwa sababu maombezi ni ibada, basi Uislamu unakubali kwamba wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo ni jirani zetu, lakini Uislamu haujajuzisha ukaingia kwenye nyumba yao ya ibada ukafanyiwe maombi na wao. Na hatukusema kwamba maombi yao ni batili, lakini kwa mtizamo wa Uislamu haukubali. Lakini kwa sababu Uislamu hauna uchoyo, unaruhusu wao wewe kuwaombea Mungu, na wenyewe wale Wakristo safi wanafahamu hilo, kutaka dua kwa mashehe, kwa sababu tokea zamani hata vichinjo tulikuwa tukiwachinjia wao mpaka leo. Na ndio maana vivyo hivyo sisi tunaweza tukamuoa mwanamke ahlu kitabu, bado akibakia kwenye dini yake ya kiahli kitabu, lakini wao hawawezi kuoa kwetu, kwa sababu sisi tumemkubali Isa ni mtume wa Allah, hatujamkataa mtu, lakini wao wamemkataa mtu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa nia njema tu nasi tungeombewa na wao, lakini miko ya dini hairuhusu. Lakini kuwaombea wao Mungu tunaruhusiwa, na wenyewe wanafahamu hivyo, na tuna rafiki zetu wengi viongozi wa dini zingine wanakuja wanapata maombi na hatuwabagui, kwa sababu Uislamu of course hauna uchoyo. Karibuni katika huduma ya maombezi, tunafanya maombi mbalimbali na ni wajibu wetu, lazima tufanye sana masala ya ruqya, kwa sababu masala haya ya ruqya kwa kweli inasikitisha, wanaofanya ni wachache sana. Wanaofanya masala ya tiba hizi za ruqya ni wachache, kwa sababu watu washatishwa kwamba ukiingia katika tiba hii utajitia katika misukosuko, utaharibu familia yako, utafuatiliwa na majini, utakuwa maskini wewe. Hapana, hapana. Hili jambo ni zuri na hili jambo lina ujira mkubwa na hili jambo linalipa kidunia na kiakhira. Kwa hiyo ulama wasomi waendelee kurakiz, waendelee kuingia in deep katika masala haya ya tiba ya sharia, wasome ili kusaidia umma. Sasa endapo kazi hii itawachwa kufanywa, nani ataifanya? Na endapo watu wana maradhi yasiyopatikana hospitalini, maradhi ya kijini, sasa kama wanayo maradhi ya kijini, ufikiri wataacha kwenda wapi badala ya kwenda kuombewa makanisani?
Na huko makanisani si aheri, mara nyingine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wale wa kumkufuru kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kushirikiana na shetani kabisa. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya tiba za sharia, na watu wanapona kwa 100%, tena wanapona sana. Na kwa sababu arruqya sharia au Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu muujiza wake ameweka pia ni tiba. Mara nyingine kwa kumsomea mtu Qur'ani hupona tu kichwa cha kawaida, hupona tumbo, hupona maradhi ya presha. Kwa hiyo pia maradhi mengine ambayo tunaamini ni ya hospitali pia mara nyingine na mara nyingi yanaponywa kutokana na Qur'ani, kwani Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hiyo inamaanisha Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni shifa. Hembu njoeni nami tufanye tiba ya sampuli hii kwa ajili ya Al-Qur'ani al-Karim. Tufanyeni tiba, sisi tuko Buguruni Rozana, na ukishafika hapa mahojiano yako yatakuwa kama ifuatavyo ili kuijua tiba ya sharia na kaifia yake. Karibuni sana kupata matibabu ya kisuna. Asanteni sana.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Karibu sana.
Shukran. Karibu kaka.
Karibu.
Shukran.
Umetokea wapi?
Nimetokea Zanzibar.
Umetokea leo au upo hapa Dar es Salaam?
Nimetokea leo.
Umetokea leo.
Ndiyo.
Sauti yako ipo chini, niongezee kidogo.
Sawa.
Naomba nikusikilize.
Naam, Sheikh Othman, mimi niliolewa hivi karibuni.
Uli?
Niliolewa hivi karibuni.
Ah, ndio.
Mume wangu alinipenda sana na alinipa kila kitu ambacho kinastahiki mwanamke kupewa. Lakini kuna changamoto ambazo zimeingia za kindoa. Nikajihisi namchukia, nikawa yani nikimuona tu napandwa na hasira na kushindwa kudhibiti hasira. Na kile analonifanyia naona hanitekelezi.
Yaani analokufanyia hatekelezi vipi? Yaani unaona kama si chochote.
Ndiyo.
Naam, nakusikiliza. Au ndio tayari?
Ndiyo.
Sasa yeye yuko wapi sasa hivi?
Yuko Zanzibar, yeye ndo kaniruhusu nije hapa kwa sababu tuliona vipindi vyako kwenye YouTube, ndo akasema nije nionane na wewe ili uweze kutusaidia kwenye ndoa yetu iweze kusimama kama awali.
Ndio. Sawa sawa. Unapandisha?
Hapana.
Umeingia leo sio?
Ndiyo.
Haya. Umesema una hasira na mume wako sio?
Ndiyo.
Ndoa ina muda gani?
Iko na miezi 5.
Haya, naomba unisikilize.
Naam.
Haya mambo ninayokuuliza kama lipo unaniambia lipo, sawa?
Sawa.
Dalili za mtu aliyeingiwa na shetani wa kijini katika kiwiliwili chake. Nataka niangalie kama ndoa yenu imepatwa na hasadi tu au ni haya maibilisi ibilisi haya, na inshallah muda mchache utakuwa salama.
Naam. Inshallah.
Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani.
Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini, sawa eh?
Ndio.
Tena muda mrefu tu na asijitokeze, na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa kama hizo za kwako
Naam.
au kikazi, sawa eh?
Ndio.
Na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Ushawahi kufanya kazi pengine kabla ya kuolewa?
Ndio.
Kazi zako zilikuwa zinaendaje?
Zilikuwa haziko sawa vile.
Hii athari inaweza ikawa ni ya muda mrefu, pengine hata ulivyokuwa mdogo, lakini umekuwa nayo.
Naam.
Dalili hizi: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Una chochote hapo?
Ndiyo, kuumwa na kichwa upande mmoja.
Kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama,
Hiyo inatokea mara kwa mara.
moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu,
Pia niko nayo.
kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali.
Pia hiyo.
Hapo umekuja na nani?
Nilikuja mwenyewe.
Hakuna alokuleta hapo?
Hapana.
Yule alokuwa amekaa pale ni nani?
Yule ndo ambaye amenisupport kuja hapa.
Na ndo nasema hivyo.
Ndio.
Sasa mbona yeye umemwacha nje? Haya, kwenye matibabu utaingia naye, sawa mama?
Ndio.
Pengine hukupenda asikie yanayojiri, so maradhi ni siri yako, sio?
Ndio.
Jambo la tano, kizunguzungu.
Kizunguzungu sijawahi kusikia.
Haya, namba sita, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa kalenda zao na kupata damu nyingi ama damu chache sana.
Hiyo niko nayo.
Namba sita, eh? Wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia.
Niko nayo.
Kutembea vitu mwilini,
Hapana.
kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo hasira sana
Niko nayo.
nyingi, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito,
Niko nayo.
chuki ndani ya ndoa, kutamani kuachwa bila sababu,
Naam.
lakini yeye hatamani kukuacha.
Hapana.
Haya, amesalimika. Maneno machafu kwa mwenza na baadaye unajutia.
Mimi ndo namtolea maneno machafu, lakini baadaye najuta.
Kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu.
Niko nayo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujapata mtoto.
Ndio.
Umesema ndoa ina miezi 5.
Ndio.
Kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto.
Niko nayo.
Haya, uliokuwa nayo hapa ni ipi? Ni zote, ni ujauzito, ni kuzaa, au ni kunyonyesha, au ni kubeba?
Ni kuzaa.
Basi ukiona hivyo tayari ushazaa na jini tayari. Na ndio maana inakuwa shida kupata watoto, kwa sababu mashetani kukamata mishipa ya uterus katika kizazi na kukitia hewa. Kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito.
Niko nayo pia.
Kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye.
Hapana.
Kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi.
Hapana.
Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara
Hapana.
kabla hujaolewa. Kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara.
Hapana.
Pole. Kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa pekee, lakini ukikutana na mwenza hamu hutoweka.
Niko nayo.
Kujihisi unatumiwa afu sio ndotoni.
Hapana.
Kutopenda ibada na kupenda maovu.
Hapana.
Hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu.
Niko nayo.
Kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya hilo.
Niko nayo.
Kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka na sala ya asubuhi na kupita.
Hapana.
Usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi.
Niko nayo.
Tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo.
Hapana.
Kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, muziki.
Hapana.
Kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani.
Niko nayo.
Kuota ibada zisizo na mwelekeo.
Hapana.
Kulia ama kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi.
Niko nayo.
Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia.
Niko nayo.
Kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli na hujafikia uchamungu huo.
Niko nayo.
Kuota watu watishao.
Hapana.
Kuota sana nyumba za ibada ibada.
Hapana.
Kuota unafanya mashauri na watu waliokufa.
Hapana.
Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi.
Hapana.
Kuota haya. Kuota matendo machafu ya tendo la ndoa.
Hapana.
Kushtuka mara kwa mara usingizini.
Niko nayo.
Kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw.
Niko nayo.
Kujihisi kutaka kufa kila saa.
Niko nayo pia.
Hizi dalili hizi unazo kabla ya kuolewa au baada ya kuolewa zilikuwepo, ila ulivyoolewa zimezidi?
Naam. Naam.
Hujanielewa, nasema hizi dalili kabla ya kuolewa unazo au baada ya kuolewa ndo zimekuja au zilikuwepo zikazidi baada ya kuolewa?
Naam. Kabla ya kuolewa ndo zikawa zinanitokea kidogo kidogo. Ndiyo.
Una athari ya mashetani wa kichawi.
Naam.
Una athari ya mashetani wa kichawi. Sura yako haibadilikagi badilikagi, mara nyingine ukijiangalia kwa kioo unakuwa kama umekuwa mbaya au kama sura imebadilika, imetoka nuru.
Niko nayo.
Unapobaki peke yako huhisi kama kutaka kulia ndani ya nyumba yako.
Niko nayo.
Huko na shetani wa ashiki na mashetani wa kichawi.
Naam.
Na suluhisho pekee ni tiba ya sheria, ni tiba ya Qur'ani, ni tiba ya ruqya.
Naam.
Ni tiba ya ruqya. Kwa hiyo hapa kitakachofuatia utatolewa hasadi kwa kuoga. Utatolewa hasadi na kijicho kwa kuoga, sawa eh?
Naam.
Tutakufanyia mambo matano. Utatolewa hasadi na kijicho kwa kuoga.
Naam.
Utasomewa kisomo kikali pekee peke yako.
Naam.
Sio ni kisomo cha kuchanganywa watu wengi, itakuwa peke yako. Qur'ani ile ya idadi inayotakiwa ya ruqya.
Naam.
Lakini pia utafukizwa dawa za kutoa sihiri na mikosi.
Naam.
Lakini pia utapewa kinga ya kitabia na kimaumbile. Kinga ya kitabia utafundishwa nyiradi, adhkar. Hata kama unazijua utaongezewa dozi kubwa za kusoma asubuhi na jioni.
Naam. Naam.
Hii ni kinga baada ya tiba na hata kabla ya tiba. Lakini pia utapewa pia kinga ya kimaumbile. Kinga ya kimaumbile nitakupa mafuta makali ambayo shetani huwa hasogei katika mafuta hayo.
Naam.
Shetani huwa hasogei katika mafuta hayo. Ni mafuta mazuri yamesomewa, ambayo mafuta hayo ukipaka yatakusaidia sana, nitakupatia. Na dawa zako zitakuwa, hiyo itakuwa kwa ajili ya kuondosha hiyo hasad na mikosi.
Naam.
Na hayo mambo yanayocheza tumboni tumboni nitakufungia dawa hii, nitakupatia.
Mm.
Alafu utafanyiwa juhudi upone siku hii hii ya leo, sawa?
Naam.
Siku hii hii, na kama leo hatujamaliza siku ya pili. Kwa hiyo leo itafanywa tiba kubwa sana.
Naam.
Ya kuondoshewa hasad na kijicho na kuondoshwa uchawi na sihiri zote, utafukizwa mafusho mazuri.
Naam.
Allah akijalia heri zake utaondoka ukiwa mpya kabisa ndani ya dakika 45 inshallah.
Amin. Amin.
Na tutakupa utaratibu, kuna baadhi ya vitu utavitumia usiku.
Naam.
Usiku kuna baadhi ya dawa utazitumia, alafu kesho ukiamka utakuja bila kula chochote na bila kuoga hizo dawa ambazo utapewa, lakini itakuwa ni ruhusa kuchukua udhu kwa ajili ya sala.
Naam. Naam.
Halafu kesho utapewa dawa. Hizi dawa utazitumia ndani ya siku 6 mfululizo. Siku ya 7 kama utakuwa bado Dar es Salaam, basi utakuja hapa kutupa taarifa. Kama utakuwa umeshaondoka utatueleza kwamba hali ya afya yako inaendeleaje, sawa eh? Kwa hiyo haya yote yatafanyika muda mchache. Kwa hiyo baada ya dakika 45 inshallah utakuwa umekaa sawa sawa.
Naam.
Nami pia nitakusomea kisomo. Wakishamaliza hapa wataenda huko watakufanyia haya, sawa? Utatolewa hasadi huko, utaenda kuogeshwa sasa hivi na wanawake wenzio.
Naam.
Lakini pia utasomewa kisomo kikali sana, sawa eh? Yani cha sauti na watu wawili kwa pamoja, alafu watakufukiza.
Naam.
Wakishakufukiza utakuja ili nikuombee na mimi dua za hasad na aini, alafu nikupe utaratibu wa kesho, sawa?
Inshallah. Inshallah.
Utakuta maukti hapo, wapatie hii karatasi, watakupa utaratibu wote, alafu inshallah afwan.
Naam. Shukran. Shukran.
Haya.